Kabla tujaenda kwenye ile kongamano wao mnalifanya kila Disemba, nalijua kwa muda sasa hivi nimekuwa nikilifuatilia. Kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo kwa haraka haraka tu?
Changamoto ambazo tunakutana nazo hasa tunapofanya ili zoezi nililokuwa nalizungumzia.
Apart from labda kurushiwa ndumba labda ili mtu mambo yake yamwendee.
Kweli. Bado tunazo baadhi ya taasisi, tunazo baadhi ya waajiri hasa kwenye private sectors bado wanaajiri watu ambao hawana sifa stahiki za kitaaluma.
Aha.
Na nitumie fursa hii pia kuambia waajiri hasa kutoka kwenye taasisi za binafsi, unapoajiri mtaalamu ambaye ana sifa stahiki za kitaaluma, kwanza atafanya kazi yake kwa weledi na kwa kuzingatia taaluma yake, lakini pia atawajibika kwenye taaluma yake. Maanake mtaalamu huyu uliye naye akifanya kazi kinyume na taratibu zilizopo, unao wajibu wa kumtoa taarifa kwenye professional board na professional board itachukua hatua. Ni tofauti na mtaalamu ambaye hajasajiliwa akifanya vitu ambavyo sivyo, ambavyo haviendani na taratibu au ameiba, maana yake mtu huyu lazima uanze kumpeleka mahakamani. Kwa hiyo sisi mtu ambaye hajasajiliwa anapofanya, unakiripoti kwetu kwamba mtu huyu ni mtaalamu wenu, sisi tunarudi kwenye database zetu, tunaangalia mtaalamu huyu hana usajili. Kwa tunachofanya ni kuambia huyu mtaalamu, kwa mujibu wa sheria hii ulimwajiri akiwa hana usajili, tunakosa nguvu za kumchukulia hatua, mpeleke mahakamani.
Sasa.
Lakini kumbe angelikuwa amesajiliwa bado tungeweza kuchukua hatua mapema, then ingeweza kusaidia. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa, lakini kupitia kipindi hiki niwaambie waajiri, PSPTB ina database ya professionals wasiopungua 16,000, 17, 18 kwenye levels mbalimbali.
Safi. Okay.
Tunao wataalamu wasiopungua 2,000 ambao wanaweza wakafanya kazi kama wakuu wa vitengo vya ununuzi. Tunao wataalamu. Kwa hiyo waajiri wote kutoka kwenye taasisi binafsi, hasa taasisi binafsi, wanapotaka kuajiri wanayo nafasi ya kupata taarifa sahihi kutoka PSPTB ili kupata the right person ambaye atakuwa accountable kwenye taaluma yake.
Ili kupata the right people. Sasa. Safi sana.
Asante baba.